Kongoi mising chitab Kalenjin en betutab rani, noton betut kora nekakechomwech Kamuktaindet Jehova sikobit ketuyen en saisiechu bo koskoling kemiten.
Kakeitu komosta nekilen Chepkanga. Rani Captain ameche keng'alale ng'alekab chomyet. Ng'alekab muguleldo. Angen meche simwoech akinye ile first love neng'ung kiotebi for how long?
Usiende hapo saa.
So kityo kimeche ketachin keng'alale ng'alekab muguleldo. Ibwat ile rani ko Saturday nekararan nekakonech Kamuktaindet. Ako ameche awekchi kora Chris G cameraman kongoi amu kakochop ng'alek komie. Mautie kora noto ko Chemoget Matthew coordinator nenyo nekakoyai sikobit kosulda betutab raini. Yes.
Alright, so betutab rani kemiten kokwet nebo Chepkanga en county kora nebo Uasin Gishu kosikobit kenyorun atindonioniton ko kaikas komwoe Kipsot kole king'ololen ng'alekab chomyet en betutab rani, muguleldo, tuguk chetinye neranik, tuguk chetinye kapchi, especially the young family chekototou kobo komonut sikobit oipchi it niton en betutab rani ole kikibendito anan ole kibwonundo ichek. Kimiten ra kapchi ne kikuren Mr. and Mrs.
Timothy.
Mr. and Mrs. Timo.
Timo, yes.
Okay.
Mo.
So omune korok?
Acha kichomegei.
Ehe. Among'u ole okose korok kutini.
Kichome. Kikase kabisa.
Ong'ololi kutini?
Kong'ololi.
Kidogo.
Kidogo.
Kidogo tu.
So alaini akwek kobo Marakwet?
Lakini Marakwet asinye, Marakwet asinye komo korom lakini kitieme.
Kena.
Eh.
Kitieme
So much ilechi Kiswahili kitikin ngiro
Eh.
ke unoto ara maunoto.
kakouit. Lakini ikase chis komie.
Kikoba sukul akokasok.
Ehe.
Ingen Kiswahili komakike kikoba sukul, so marani language
Ehe.
Digital ng'alek.
digital ng'alek iman unoto.
So Mr. Timo ak Mrs.
Jesca.
Jesca.
Jesca. Yeah.
So Mr. and Mrs. Timothy Komen.
Komen kainet nebo family Komen.
Nebo family name ko Komen.
Kome.
Biik chechang cheng'oten kikure Kiswetin, Arap Kiswetin, Swetin kwetu ko chi ne wise,
Arap. Oh.
Chi neloboti.
chi neloboti.
Oh, kelabat kowis.
Kewis.
Akot achek eng Tugen kelen wis wis kokelabat.
So ko agenge.
So I think that's the good name.
Eh.
Kiswet. Kiswetin.
Okay. So kongoi missing amun kokonech in your time, kokonech boroindo sikobit osharen your story.
Okay.
So otokotin tetutiet nekikuren Kokwet.
Eng kokwet.
Okay, Kokwet.
So kimiten ra kokweng'wong nebo Chepkanga.
Karibu.
Sikobit ocher kabisa, mi neranik kabisa sahi angen isubigei ak ng'alekab chomyet mbio mbio.
Ehe. Ehe.
So mwowech kora akwek akere pichait bo keny ni nea. Ale which year is this?
2000 no.
2000.
2000 kikomi class 8.
Uh-huh.
Komi merker ile November.
November.
November kikwoe exam November class 8.
That is KCPE.
Class 8.
So ko kitinye farewell party.
Ehe.
Farewell party nebo kure
Nakure prayer day?
Kilen Freddy.
kikilen prayer day, kilen farewell.
Rehearsal.
Farewell.
Rehearsal or something.
Ria.
No, kikakisherekean kele kechopkei kecherkei party sikeyai
Party, oh.
Yeah.
exam ak kecherkei. So ki I think ki Friday ki exam kitou Monday.
Monday.
So kechop kele kesherekean amu kiketebis ak classmates for the whole from class 1 akoi class 6, so makile
Uh-huh. From class 1. That is 8 years.
kesherekean amu ma rahisi.
Marai.
Chang cho ki iman.
Iman.
Lakini Jesca, akere uni kimukoya sobet neng'ung kitinye kweyot kabisa. Mzee akakwalitiat.
Kiakobir sobet werto ni asa.
Si mnaona, so kioteche keldo kabisa 2000.
Yeah,
Kabisa
Which school is this?
kikibendi Kapsicha Primary School.
kure Kapsicha.
Marakwet.
Olin bo Marakwet.
So ntiche Mungu shoes kabisa nyende.
Kiunotok lakini kiotinye. Ingen kole kiotinye kweyet lakini ko ingen kole oli reserve. So kotilach chito kweye ityach kweye akile awe sukul kele kelaskei.
Yeku. Yeku odd one out inyege.
Iyuku odd one out.
Keringan.
Oh.
So kele so kikibendi kounoto. So ki lakini kimotilil. Ker keldo.
Kitilil kabisa.
Kiotilil woi, kiotilil namba.
Okay. So from onset koron, that's why kimi yu rani ko family, noton a young family. Maybe koron inye ibunu kokwet ainon, kobunu kokwet ainon before otuyot koron so mi sukulit agenge, you are obunu the same village or different villages?
Kikui neighboring village. So ketuiye school. So komokokitebishe kile ketebishe ki desk mates.
Oh.
So kikui desk mates. Sikitou chomyoni ko kikui desk mates. Kimi madam kikikure ng'o, kikikure Joyce.
Madam Joyce.
Madam Joyce ko ki class teacher. Kitebi ine siku moja kole amache arearrangen class.
The class.
Kene kirearrangen the class, koibwon lakwani bo chi.
Rearrange. So much kele madam ko niki yani kiib destiny pamoja.
Yeah.
Kiibu.
Shout out to Joyce.
Angi Jesca ko kikairo inyendet iwirtoi konda ilen namna hii namna hii before ke rearrangement.
Before that, uyo kikitebishe opposite rows, eh? And kichame kokono kalam. I don't know why. Every time he was cool, he was calm. But kitomait
Kitomengech inye, kiongen ot ole chomiet ko nee.
yeah.
Ko ki class ata yoto?
So ki class 8.
Oh. So from class 4, 5 kimukomi ng'alek kinyokotoune class 8.
Class 8. In fact, kiami class 5, kikimi inendet class 6. Kicham konyone ako ananitap. He was very dirty, I don't know.
Disturbing.
And he had kitinye kilene inaitwa nini kwa Kikale?
Kimotilil, kimoi.
Seberuk.
Seberuk.
Kimur kabisa.
Kikakochaman en class 6 or something because kinyone akobiren akolabat.
Akolabati.
So kafeeleni disgusted a lot. I say sasa huyu.
Mchafu
Then
Hii kijana.
ananigusa aje.
but the good thing ko king'om ochei. He used to lead in class.
Genius.
Yeah, in my class also I was okay, I was good. So kounoto kebendi kilene achek keboisien en Catholic. So kebendi kanisa, kuna ile inaitwa kitubio. So ketuisot oloto. So ngetuiye olin saa ya kurudi nyumbani kebwoni. Like girls wako mbele, boys komi let. So ikose chito kokurin, then when you turn back hauoni mtu. So it was just a hide and seek game like that.
Ameingia kichaka.
Akoi anyun class 8, kouyo kakomwa, that teacher was a BOG. Those walimu wenye wamemaliza college.
Wa board.
Yeah, they don't have a job.
Kitokoek BOG akine.
PTA.
You have to start it, actually it is that PTA.
That is life, eh?
So madam tanato ki I think ko my cousin eng distant, eh? So one day konyo karon akole he used to sit with the brother of that teacher and they were cheeky. So kole, "Madam, these two boys, hebu ni reshuffle."
Mache keseparate.
So akareshuffle, I think it was only two desks. Ikakuwa tukakutana hapo kwa desk. After kake exchange kalam nini nini for some time, and then towards second term ketebi together. So from there, I think the first move, kicham kokere my fingers. I don't know what he used to see 'cause kikisomani.
Kibaketen ochei ak itililen sinye.
Actually kiai msafi nea. Amongst the girls I was clean. So ko oh, my mother ko ki madam. So you can easily relate, and the father is a teacher. So ko that day kikisomani passage. So kiai soso eng English, eng languages, ko ki very good in sciences, maths and all those other sciences. So during English ko kichame mwalimu kopointena asoman passage every day.
So kosomani kokere murenik kilene fingers, anaangalia, but sasa I think sikuwa nimejua kole ne ni nini.
Sino.
Yes.
Ki ng'alek makikimi adolescence, so kimi attraction nyo kimi, lakini out of innocence mengen kole ne.
Plus on negative.
Negative. Like poles attract, si ndio?
Yeah.
So kiunoto. So keborye kesoman. So kitebishe tuwai desk kucho, I mean, we shared a lot together. Kesoman, ketoretkei, kiatoreten ine maths, sciences. Kichengo, I mean, alinijenga mu languages, Kiswahili, English. Kotibire makikayai exam, kisindana maths, lakini kionete.
Au kinet.
Unachoma.
Lakini kibiren, lakini ale aisuru Mungu, yote ni mpango ya Mungu. So ketar class 8, kowo girls school ine, makawo boys school, just within locality. Ndamamasomo akinye tamakimong'u Marakwet. So keba different schools. So ketebi once in a while kesirchinigei. We never lost the touch because the relationship we built in primary ko kinyigis.
Very strong.
Very strong. So komakitebis for high school, ke-exchange letters, nini nini nini. I was in Marakwet Boys, komi Kapsowar Girls.
Komi Kapsowar Girls.
So ke-exchange letters. So sometimes kiyokwon some letters during these events, eh? Games, zile activities ya shule. So kineyokwa letter kuibwon specific. I mean, if I was attending the event, kuibu the ladies from Kapsowar Girls, kuibwon specifically. That means kikakonaiya mono Kapsowar.
They used to call me Timo.
So my high school kirifon, that was the story I came to learn later. Kikikure inendet kole ne Timo. So but my letters kicham koboisie friends chechi correspondent their boyfriends.
To their boyfriends. Kisire komie. He had very good handwriting up to now. So na mistari.
Hatari sana. Kurusha kurusha.
Sijui alitoa wapi, and we are from the village. So I think I was very open with the relationship because huyo kimomi kiy apart from the friendship. Because I remember those girls who had chekitinye boyfriends ko kiunye. Like wani wanaficha hata hujui mtu ana, but they get letters.
Akona
But for me, nyone barua nenyu and then unapata ule mtu ako kwa mlango alishafungua. Nasema hii ni ya Timo, acha tusome. So that wapate hiyo ya
Pata.
mistari.
mistari.
Kumbe alijenga pia wale wengine.
Sana. In fact, the handwriting, we started copying his handwriting. Yeah, like tunaandika composition, anasema, "Ah, leo nimeandika kama ya Timo bwana." So it was good. It was very good. It was a good feeling. But I cannot relate to now whereby we are couples. It was something different. It was, I don't know, it was very special. So to me, I think chomiet nebo innocence ko genuine. Genuine and like nebo sahi ne ikere chito tinye ne fulani fulani, tinye neni. So those days it was purely purely love.
Very pure. Ngot ko kicham komatinye kweyot, very pure.
At what point nekinyin murealize hii kitu ni inaweza accelerate iende another level, because it was all through friendship tu nekiotinye chombo lakwandit ya utoto?
Ni love. Because
The way vile nilichukulia ko kimo tuguk alak chebo
Kiker ko chomyet nebo kawaida.
yeah. And I think I didn't have any other definition nebo chomiet. I think ikere tibik alak ko kingen ile unapata hata watu unasikia mtu ako na police center. So those people ko kingen Chomyet iko na benefit gani?
Chomyet.
So to me ilikuwa purely, there was nothing that we used to exchange apart from what? Our sweaters.
Barua tu.
Mabarua.
Tukiwa holiday tunavaa sweater pamoja.
Sweta.
That is what we used to exchange.
So ko kicham ikure boyfriend neng'ung, ikure girlfriend neng'ung anan kitomo akot kotai?
Yes.
So kilen kityo boyfriend nenyun.
Making'alole akot. Actually, our company, my company was him. And when I'm with girls, it's just maybe in school. Lakini tukiwa holiday,
That class 2000, it was blessed in some way. So kimi that bonding nebo the entire class. So kine kiproceeden to secondary, ko sometimes kikitusot akinye amu kikisomansot tugul mo class ketuiyo holidays keba kesoman tugul amu kikukilegei kele.
holidays. We used, kicham kebendi kwa kina hawa kusoma.
So we used to exchange those nini. So tunasoma huko, kuna hizo mamistari kidogo kidogo, but there was nothing like going on. I mean, it was just that attraction and that friendship. So kama kawaida anen mai murenet kumakala at some point,
Hii story
hii story
lazima nipeleke another level.
Lazima.
Lazima nipeleke another level. Komakaikas kiasukumana mistari, lakini ki theory choche kumakale at some point kumakale ale
Ki genius inye from start.
Yeah, so
kasir kasir kasir, wacha niweke kwa mdomo sasa nipate hiyo one on one amwochi.
Wacha niweke practical.
So kimi this day, ki form 3 anan form 4.
It should be form 3.
Form 4, I think ilikuwa form 3, yes, because form 3 kibwone mbaret, ketuye karibu school around saa 9 kile kikel So ole ki
Form 3. The same primary, the same primary.
Kitaune ng'alek.
Ulikuwa
mbaret, unajua, so vile soil
Oh, kume
Umelima, matope imejaa hadi hapa.
imejaa kwa mguu,
umechafuka yani.
imechafuka. So unajua hata hatukuwa tunavaa gumboot. Gumboot haikuwa inavaliwa, so unatoka tu na jembe yako, njaa imekuchapa mbaya. Lakini nikasema sasa, nikaona hiyo urembo,
Tukakutana, I'm from the shamba, he's also from the shamba.
Kila mtu anatoka ya kwao, si tukakutana hapo.
Nyi mlikuwa tu na destiny.
Nikaona bwana sasa mi kiasi nilikuwa mwoga. Sasa kuandika, unajua huoni mtu na whatever reaction anapata huko
Lakini kuandika uko sawa.
Shauri yake.
Ni yake peke yake.
Hiyo ni yake.
ni yake peke yake. Sasa niliandika nikachoka bana, sipati mzuri ile ya ile direct direct.
Direct, direct.
Nikasema bana, sasa nitaendelea kuandika mpaka lini? Inaweza kuwa hata mwingine atakuja apite na yeye. Nikasema bwana, wacha nijitetee, mwanaume kufa gari kufa dereva, yote.
Dereva mpaka conductor.
Sema wacha niongee na hiyo bana. At that point request tu ilikuwa be my girlfriend. Si ukuwe girlfriend yangu,
He said in Kalenjin, kile arane.
Kile nini?
He.
Imuche ilaku my girlfriend.
So mimi to me nikafikiria sasa ni mambo ya mambo ingine.
Nikaona
But nilisikia vizuri kwa sababu alimake hiyo move. Unajua sasa kishafika maybe 15 hapo, unaanza kuwa mtu mkubwa.
Unataka huo.
Kuna kitu una expect mtu akuambie. Kuna, I think it's a age.
So kiyenyi akinye.
Sana. Sana sana.
So ulikuwa hata mkikutana ile mwae betut ngiro nye kole itilotian. So hiyo siku ukafurahi at least amesema.
Yeah, nilifurahi but niliblush. Unaona ile nikamrelease nikamwambia
Unaona aibu.
kitu tu niliona ni smile, nikafurahi.
kaambia wewe.
Sasa alafu akaniambia we enda, tutakuja, we enda.
Ameenda.
Mimi sasa nikashikwa na butwa.
Hukujua ni?
Sasa ameenda akikasirika ama namna gani?
Amekubali, amekataa.
In fact alikuwa na stress kwa nini alisema juu alijua atani lose.
Oh, uliregret.
Niliregret bana, nasema sasa vile nimemake hii move,
Labda nimemfukuza.
Nimeharibu.
nimefukuza, and I wanted hiyo relationship, ile urafiki tu, just normal friendship iendelee.
Iendelee.
So tukakaa, si hiyo ilikuwa Saturday, tukakaa, shule ikafunguliwa, tukarudi shule.
Mkarudi shule.
Mimi bado ni sijui ilikubalika ama
Hakuna simu.
But there was no phone.
hakuna simu.
There was no phone.
Si ni shule, wewe unaenda high school, hata simu kama iko amuge, ni
Ni barua ndio ilikuwa simu.
Simu iko imekuja.
barua tu hiyo time. So nikasema niandike barua ama niwache. Kaisema nikiandika maybe alikataa nini nini nini. Kakakaa kitu inanisukuma andika barua ingine. Fortunately yeye akakuwa wa kwanza kuandika.
Kuandika.
Hey,
Kujibu.
Aya.
I'm so daring.
Nini ilikuwa inaendelea kwa akili?
Nini ilikuwa kwa akili yako?
I was excited. Nilikuwa nimebuild castles. I was seeing myself with him forever. 'Cause hiyo time hatukuwa tunajua ati there was a guy who was from China or India. India. He lives in Kimumu now. He was the only person mwenye alikuwa na motor vehicle. Kwa kikwetu kikilen kivyuk.
Kivyo.
So, nika pichot,
Pichot.
Netinye karit.
544
yes.
Kikure Pyuk those days.
Kipsot.
Simba.
So Kipsot alikuwa anani-inspire kwa kuwa na gari nini. So hiyo siku venye niliambiwa hivyo, nilienda kwetu na jembe nikianza kuimagine vile tutakuwa na gari yetu.
Uko na gari
But sikuona maisha yetu maybe in town or somewhere. Nilikuwa najua tu
huko nyumbani.
Itakuwa reserve.
tutakuwa tu reserve. Tutajenga nyumba kubwa kama ya Kipsot. That guy ako na nyumba hii ni kidogo, I think ni hii mara tatu. Kubwa na hiyo gari.
Lakini at least uko somewhere.
Yes. So nilikuwa tu na fantasize. Naona tu akiwa sijui daktari. Because he was very bright. Nilikuwa najua mi ni bright lakini najua niko nyuma yake. Unaona ule ushaeka mtu atakuwa tu mbele. Hata mtafanya exam lakini atakuwa mbele yako hivyo. Yes, but to be sincere nilifurahi sana hiyo siku.
So ulikuwa una plan mjibu.
No.
So unaona hata hiyo barua yake, barua inaandikwa ni salamu tu, haina
Ni salamu.
So alikuandikia tu salamu, hakujibu.
very plain, hakujibu hata ile maneno. Mimi nikasema sasa, nikaona hii inaenda kuumana. But what was good was that touch. Unajua sasa keeping in touch.
Hajai andika akitangulia.
So ameandika. Sasa unajua mi ilienda immediately, ilibidi ni respond na nitume. Unajua the good thing, ilikuwa event yenye ilifanywa shule yetu. Sasa unakimbia tu mbio class,
Inarudi.
Narudi.
inarudi,
Reply narudi the same day.
lazima irudi bana. Sasa utajiangusha aje bana? So na kuandika una reply tu, unauliza hata ile nini yako, how did it go? Inaenda tu. Alikuwa na ignore, I don't know why.
Na mbona ulikuwa una ignore au mjibu?
Sikukuwa nataka nikae ni kama
Uko desperate.
nimengoja ama sikuwa najua hata mambo ya desperation. Nilikuwa najua
Hii rahisi, yani magere kole hii rahisi.
lakini si tumekaa na yeye sana, hakuna mambo ya kuwa rahisi. Sikuona tu kama ni mzuri ni respond. And I think hata hiyo wakati haikukuja kwa nini ni respond. So if it was now, I think ningekuwa nimerespond mara mbili.
Haraka sana.
Haraka sana.
Haikukujia kwamba anaweza tafuta mtu mwingine the more una delay.
Never. Nilijua, in fact nilijua tu from wakati nilimpenda. I think nilimpenda tu kitambo bila kujua ni nini. Nilijua tutakuwa na yeye tu sana. So sijawahi fikiria ati kuna labda mtu ata. Unajua relationship ya kitambo si kama sahi.
Yeah.
You know now ni tofauti sana. Very different.
1 month, 3 months.
And kitambo, mtu akisha kukuona na mimi, like now my girlfriends, si tunatembeanga na yeye on Sundays tukitoka church. Alafu akuje ampate na mtu mwingine. Hey, hiyo in fact ni mbaya sana. So hakuna mtu anakubali kuonekana na mtu wa mtu. Alafu the good thing with ours, tukiwa home, hatukuwa tunaogopa wazazi. He would come to our place, anapata hata ninakamua, anakaa hapo, anakuja kwetu, tunakula supper. Sunday mi napitia kwao, kama hajaenda church, kuna sister yake almost tunatoshana na yeye. I think wanashindaniana 9 months tu na sister yake. So she was also my friend. Tunakuja na yeye, tunapata yeye amepika. So ilikuwa purely urafiki ile tu genuine. So huwezi pata hata mtu na mtu mwingine. Si kama sahii Utasikia sijui nani alikuwa na nani. Ni ngumu sana.
Mhm.
And the parents walikuwa wanajua tu hawa ni marafiki.
Mhm. Unajua ukisema kitambo na watu wanaona, ah, si bado nyinyi ni wa young sana. Hii kitambo ni kitambo gani?
Hii kitambo hiyo miaka ya wachana na 2000 to let's say 2003,
2000. Yeah, 2000.
Aha.
ya kukuja hivi.
203.
Na bado mlikuwa pia huko village.
Yeah, tumekuwa village all through.
Yes. Shule ikafungwa, tukakutana tena.
Mhm.
Sasa
Hiyo saa ni form 4. Si mlikuwa form 3 ukimwambia hii mambo.
form 3. Ah, bado form 3, so unajua kuna second, first term, second. Ah, sasa tukakutana tena hiyo nini? Hiyo after, I mean around form holiday form 3, sijui ilikuwa second, ilikuwa long holiday ya December.
Holiday.
December normally is a long holiday. So tukakutana, story tu ni ile tunaji-encourage tusome, but finally singewachilia ile maneno yangu nilikuwa nimeanza. So I had to also ask.
To ask.
Sasa hiyo urafiki sasa hiyo siku tukaongea, she told me, now unajua tuko tunasoma, and you know, so unajua kuna ile mafundisho ya high school, primary,
Mm.
Camp.
mnaambiwa camp, mnaambiwa if you achaneni na boyfriend, nini nini.
Wachana na boyfriend, wachana na nani?
Masomo.
So but kuna ile tu msukumo, unaona this one lazima tu ni kama I just need her.
Aha.
So tukaongea, akaniambia hiyo siku, sasa ile maneno yako okay, iko sawa, yes, but so unajua bado
Tunasoma.
Tunasoma.
tunasoma kweli, tuko marafiki na mi tumesoma, tumejuana nini, sikatai, yes, lakini si unajua tunasoma, si unakumbuka ile maneno ya camp,
Mi sikatai. Ni form 3.
Eh.
unakumbuka ile maneno ya teacher so and so.
Uliambiwa hii. Eh.
Ai, enyewe patience ni kitu ya maana, it pays.
Please.
So nikamwambia sawa, kama ni hiyo, mimi hata nilikuwa nataka hivyo, nikuwe tu nijue tu
Assurance tu.
Uko.
niko na yeye, awachane na wengine, mi
Eh.
Eh.
niwachane na
Wengi.
Unishanipatia tu assurance.
Mm.
assurance, so that mi nikikaa hivi najipanga tu na wewe, maisha yangu iko ni wewe tu.
Eh. Aha.
Sasa vile alikubali bwana, nilifurahi bwana, but the only thing aliniambia, hii maneno yetu isiwahi julikana.
Aha.
Yeah, nilimwambia usiambie mtu. Usiambie mtu nimekubali.
In fact, usiambie hata nani nani,
Reason ilikuwa ni nini?
Hata brother yako nilimwambia usimwambie.
Reason?
secrecy tu, just let's keep our things secret.
Mhm.
So ikakuwa namna hiyo. Sasa ikakuwa sasa kung'ang'ana na maneno ya masomo. Unajua hiyo ni challenge pia ashanipatia. Nilijua nikianguka
Anaweza nyakuliwa.
hata chances ya kuendelea na yeye iko.
Eh.
Kwa nini nilisema usiambie mtu na all this time tumekuwa tukitembea na yeye kwa barabara? Hiyo siku
Si kila mtu anajua.
Now hiyo nini ile kutembea kwa barabara, si ati it was only sisi wawili.
I don't know.
We used to tembea, so you know my sister was there, those classmates hata walikuwa, hata tukienda kusoma ni common.
Eh. Ni maisha ya vile tu ni common tu.
Inakuanga hivyo.
So hata tulikuwa tunatembea na other classmates who are ladies also, but there was nothing like
Aha. Eh. Miaka pia haikuwa iruhusu muendelee. Eh.
So kitu ya maana tulikuwa tuna focus ni masomo tu, tupite namna hiyo.
Mm.
So hizi zingine zikakuja tu zika fall in place. So after that assurance, tukaendelea kusoma, tukamaliza through high school, maneno ikakuwa mzuri, tukapita, tukaenda college, maisha ikasa.
Mhm. So mlienda different colleges mbali mbali?
So yeye alikuwa vile ulikuwa unafikiria, alikuwa mbele, wewe uko hapa.
Yes.
Ah, ilikuwa hivyo by the way. Ni kama niliseta.
Sasa mimi tukafanya
Alipita zaidi, yani unaona ule performer ule ingekuwa sahi angebebwa kwa national TV.
Aha.
Yes.
Ah.
Alafu sisi tuko hapo tunafuata yeye hapo nyuma.
Aha. Aha.
Nikafanikiwa nikaenda university, yeye akaenda college.
Aha.
So hiyo ndio time tumetoka village sasa.
Aha.
Maneno ya village tukawacha huko, tukaenda Nairobi.
Ikaishia hapo. Aha. Aha.
Yeye akiendelea na masomo yake, Alikuwa kwa uncle yake Nairobi, mi nilikuwa college. So we used to meet because unajua Nairobi pia, tukiwa wote huko, hiyo ndio naweza sema ilitusaidia sana because tukitoka vile tumetoka tu village pamoja, tukaenda Nairobi pamoja.
Yeah. Pamoja.
Pamoja. Ni destiny tu.
So we used to ni kama ukiona tu ni mipango ilikuwa imepangwa hivyo.
Mhm.
Na tukaenda tukasoma soma kidogo kidogo tukamaliza shule. Then at some point tukaona unajua hiyo relationship imeendelea tu, naona mapenzi inaendelea day by day.
Mhm. Mhm.
So sasa uzuri hatukuwa na tamaa, tulikuwa tunajua tu nikiwa hata shule najua yeye ako na unajua kitu muhimu ile nilikuwa naona, unajua yeye nimemjua hiyo muda yote, nimemjua ndani na
Aha. Mhm.
Nje.
nje, so hata yeye hivyo alikuwa amenijua. So hiyo kujuana kwetu pia ilitusaidia because ili strengthen kabisa, because you can imagine unaenda mahali unajuana na mtu tu muda kidogo na ndio hiyo.
Strengthen.
Mhm.
So before you get to know a person, ndio hiyo hata mume na ndio wewe ulikuwa unasema yako hata ilast mwezi mmoja, hampati nafasi mjuane, ama
Mhm.
Kiteremke.
mnaweka vitu zingine kundo nini kundo
Hundo.
Vitu zingine.
vitu zingine.
Mhm.
So kokiunoto
Mhm.
Sahii mtu anaambiwa twende date nini.
Mhm. Mkiwa campus.
As we don't have that nini.
Maimiten Uhuru Park. Hata Uhuru Park hakupeleka.
Date yenye maybe tulienda tu ni ile ya ilikuwa wapi? Ati twende date.
we
Eh.
No.
Mkiwa campus.
So mlikuwa mnakutana wapi?
We used to visit each other tu, anakuja kwetu, mi naenda KU hivyo.
Aha. Aha.
sasa
So alikuwa anakuja kwa uncle.
Yes, na anakuja saa zile watu wako.
Ah.
si nilikuwa naenda tu hata wakati watu wako ananijua,
Because even ango anakujua. Eh.
Anajua.
Eh.
so nilikuwa naenda.
So the first out yenye alikupeleka ni wapi?
The first out.
Unakumbuka ile ya nini hapo hapo tu nini inaitwa hii Uhuru Park tu.
Do I remember?
Uhuru Park.
Nyurupa?
Hii motyakilechin.
Hata si hatufanyi hiyo, ni kutembea tu kuangalia, hakuna nini. Sasa ni hiyo.
Mhm.
Alafu ingine ni wapi?
Ile mzuri mzuri ilikuwa huko village because we used to
Ya village ni nzuri sana.
Eh.
tunatembea, kuna mamilima, forest
Hata forest.
Eh, yeah.
kelen
Eh. Lakini ya town
aya town ki matia sinye na amu ki ingen kole ki yochone nini ne
You're a village boy.
eh, eh,
village. So jogoo la shamba
Aliwiki mjini.
aliwiki mjini.
haliwiki mjini. So of course mimi kiotinye those weaknesses.
Ehe.
Nairobi alen kele kibendi kimongen kole kibendi ano ak kimai research.
Eh. Ehe.
Ako labda kimokokararan lolet kora.
Mhm.
Out.
Important.
So
Eh.
Kimakararan.
hiyo time akikupeleka Uhuru alikununulia nini?
No, he has never ni kukua na yeye hajai kuwa ati amesota.
Aha.
We ulikuwa unatoa wapi pesa? He had money all over.
Alikuwa anajipanga.
HELB, HELB bana, si unajua anda kuna HELB loan.
Eh, HELB loan. Eh, ilisaidia sana.
Mzazi akikulipia fees tu unakuwa na HELB hiyo sasa kuna
Unapata HELB loan. Hiyo ni ya kuji.
The only thing I remember about him, he used to buy me gifts a lot.
Aha.
After high school, I think nguo alikuwa anani everything alikuwa ananifanyia.
Tokotesetai akoi nguni.
Mpaka sahi. Sahi sasa imeenda haya, si mambo sasa.
Haya.
Sasa sahii amereciprocate sana.
Oh, hata yeye sasa ana keep back sasa.
Sasa ye hata amenishapita sasa. Unajua alikuwa ananunua vitu kidogo kidogo, mara ananiletea perfume.
Aha. Ehe.
Kuna time tukiwa high school kiipkon
Ehe.
Nivea.
Nivea lotion bana, ingele
Ehe, mafuta. He.
Haya.
kikakenaite Arimis, Arimis kui tuga, unajua Arimis ni ya ng'ombe.
Kuma tajiri.
Mtoto ya madam
So alikuwa analeta hiyo lotion bana.
Lotion. Nivea for men.
ulitumia for how long?
Uliona, hey, huwezi maliza bana. Hiyo unatumia tu on special occasions na ilikuwa very special.
Eh.
I think those days ilikuwa nzuri hata.
Na after hata hiyo nini kuisha, hiyo nini, hiyo Nivea, I mean, mafuta yenyewe vile iliisha, nili keep the container
Nivea. Eh. Oh.
Kwa box.
For remembrance.
kwa nyumba tu bana, for remembrance.
Hujai niambia hiyo.
Niliweka for long bana.
Memories.
Hey.
Hajai kukuambia hiyo.
Ay.
Sasa High school nini, not high school, campus life.
So College.
Ko kawaida campus life miten kila aina nebo biik ikere au meker chito age neuon like inamshinda.
Ako ang biik kora chekiimin inyendet.
I think there are some, eh? Kunao wengi wengi, lakini sikuwahi pewa mtu chance. Alafu unapata ni watu wengi wanamjua. So nilikuwa nawaambia tu, unajua kuna, si unajua Timo wako. So I remember this day, before he joined campus, so mi nilikuwa nimetangulia Nairobi. Alikuja hiyo mambo ya revision, kuchange course nini. There was a guy akaniandikia barua, nikamreply nikamwambia, was it even a letter? I think a phone, no, a letter, sikuwa na simu. Nikamwambia ngoja niende, nikipata amepata mwingine, nitakuja kukuambia okay.
Ukamweka parking.
Then si nikakuja akakuja home holiday. Ndio ajoin campus. Nikakuja around nikapata bado ako sawa. Si nikamwambia yule hapana.
Jamaa wangu bado wako.
Because we didn't have phones.
Sasa Timo, sasa unajua wanasema wanaume ni kama Bluetooth, ana connect na the nearer the device. Wewe ukuona the
Na useme ukweli.
Sasa wacha tutoke Makianyone village kakiba Nairobi capital city. Shule nachapwa na culture shock.
Culture shock.
Culture shock.
Culture shock. From village. Unajua sasa ndio nilikuwa nakwambia masomo ndio ilitutoa village tukaenda Nairobi. So shule tu kufika shule hivi unaanza kuona wasichana wamevaa trousers for the first time. Hizo unajua hizo kulikuwa abomination huko nyumbani.
Wewe umezoea wako na skirt,
Ki skirt, dress, makiu noto gaa.
leso,
So ali sasa culture shock.
Watu wanaenda uchi.
Watu wanaenda uchi. Sasa hiyo pia ilisaidia I mean, ukiona nyumbani unasema hapana, wacha hii,
Na tent.
nibaki na ule wangu.
wacha nibaki na huyu wangu na nimemjua. Alafu unajua campus, I mean, it's so fast. Saa zingine ukinini unapotea tu. So ni ile tu assurance tulikuwa na yeye. So hiyo ndio ilitukeep. In fact ulikuwa unakaa hivi ukifikiria hata vitu zingine, afadhali uende umuone.
Nyumbani.
That is why sometimes kiawendi kwao.
Mpaka.
Kimotinye shida. So
He used to come with friends also.
Kimawendi kityo. Ale kale kawe kityo awendi ak friends.
Kuja hata wanne.
So at what point nekinyokoek serious kot koit sigik?
Kot kitou kot imut out sasa ni real out.
So kinami I think ilikuwa second year. First year, hata first year. First year sasa
Culture shock ikaanza kurudi chini.
sasa unajua una ile ale kiamut amut kaa. Amwochi mzee alechi iker lakwani chorwenyun. Akasomoten sinye Mungu alenji berur. So kile mzee, my dad was a very liberal person. Lenjon kijana, kama
Tumeamua.
umeamua kuchagua gold ama mawe ni yako.
Ni huyu.
Nikaona hii ni swali gani sasa? Nikaona huyu anaweza kuwa mawe kweli.
Mzee.
Hey, maisha tu mzee alinifurahisha because at least kinamwoi kimanarek anan ma so hiyo sasa nikaona kama mzazi nishamwambia na amekubali,
Na amekubali. Anasema chaguo ni lako.
chaguo ni langu, nikasema sawa. So hiyo ikatuweka. Kakakaa after shule nikapata kazi Actually, I graduated on, ilikuwa 2010, 10th. Ilikuwa 10th, ilikuwa 10th July 2010. A week earlier nikapata kazi KCB. Nikaona bana, hii maisha wacha ianze hapa.
Maisha.
Si sasa ni tukaamua
We come, we stay.
tukamwistay hiyo maneno
Ukapeleka ukasema wacha nimweke kwa nyumba.
So kimwaite inyendet au?
So hata sikuwa na time ya kuambiana because I think I assumed they knew because sometimes I could borrow my aunt's phone tuongee na yeye.
Walikuwa wamejua already. Aha. Mkono.
And there was a time my aunt hakukua, there was a friend alikuwa akamwambia hii namba itapigwa na utapatia mimi niongee naye. Ataongea na boyfriend wake. So all of them walijua.
So it's just confirmation.
Yeah, ni kuconfirm tu. So hakuna siku nilienda nikaambia mtu nao I want to, yes.
Huyu ni wangu. Naturally tu ilikuja.
Ilikuja tu.
So after kupata kazi, come we stay.
Tukasema hii maisha mahali imetufikisha, tuanze maisha ni nini huko mbele, si ni sawa. Ukiwa na vision tu my friend, yote itawezekana. So tukang'ang'ana maisha, kwa tunaishi nyumba yetu
Moja.
ilikuwa Umoja bana,
Umoja Donholm, nini? Mtindwa.
Mtindo hapo. Nyumba yetu ilikuwa tunalipa 4500. Alafu mshahara ile ulikuwa unakula hiyo time, ukiharibu 1000 hiyo mwezi
Inaharibu budget.
Kwisha.
budget imeisha. Next month utaishi na deni. Kang'ang'ana bana.
Actually our room ilikuwa inatoshana na hapa because this was the bed.
Ka single room tu?
Ka single room.
Hata si bed sitter ya siku hizi.
Ngotye story hatari.
Single room ile ukitaka kupiga simu lazima uende nje. Haikuwa self contained, that is.
Yes. But life was so good. Hiyo ndio time I think ilikuwa mapenzi ilikuwa juu kabisa.
Your pick.
Because here we are, tuko wawili. Luckily we had a baby. Ule msichana mlimuona hapa. So that was basically us. Yeye anaenda job, mi nakaa na mtoto. There was this time friends wake, sisi ni watu tuko na marafiki wengi sana. So our friends wakakuja. There is another one anaitwa Konga. He's very funny. Si ati alikuwa sawa yeye, alikuwa anaishi Eastleigh ama wapi?
Mathare no.
Mathare. But amekuja kwetu, anauliza wapi nyumba and he's already in the house.
Jesus Christ.
Ameingia.
Kiteb eng kutit kole ne, kole alikuja na mwingine anaitwa Silvano. Kole Silvano, ngwo kot. Silvano anamwambia nyinyi mi kot. Because it was very small.
Nyamaza bana huko kwa nyumba.
Hatuko kwa nyumba.
Na at that moment mlifeel aje mtu akiuliza na ako kwako?
Asi, of course
No.
Ama ilikuwa jokes?
kuna of course coming from him, there was no bad feeling because alikuwa genuine.
Ni friend.
Alikuwa genuine. So of course hata kama ingekuwa mtu mwingine hatungeruhusu hiyo itupike chini mahali tumetoka mbali sana.
Bale.
So maisha tu ikakuwa hivyo, tukaendelea, at least Mungu akatubariki mpaka sasa ndio hii tuko hapa.
So mkaanza Nairobi mpaka mkarudi.
Nikapata hiyo ilikuwa kazi ya kwanza, ya pili nikakuwa transferred upande hii. Tukakuja
So muka improve kwa nyumba.
Mkaama.
tuka improve definitely.
So ingen sikenai akache vile tuliwajua, tuliona mkitembea kwa mtandao namna hii. Hizi picha ndio tuliona kwa internet.
This one kuna one of my friend tulikuwa na yeye campus. Alikuwa anakuja anatutembelea hapa. So tunampatia hizo mapicha na nini. So alikuwa anachukua picha, ana
Anachukua.
Simu tu.
simu anaweka.
But hatukufikiria hata
Hatukuwa tunajua nini. And then he shared with another guy huko kwetu anaitwa Chong. Chong Manuel Chong. Chong ni TMS International.
hii ya international TMS. You know that in Facebook?
Inaitwa Tinye Markweta Swag International.
Swag
So kuip it was 2018.
2018.
Valentine's Day. Ku feature na our story.
Yeah, hata 2018 ili trend.
So alifeature, I mean it was featured.
That Valentine's Day. And then juzi vile tulikuwa na mpango ya kuhalalisha ndoa, akarudia the same story. Nao hiyo ili trend, ilienda.
Trend.
Hata mimi karibu nilikuwa na stress for one week.
Kwa nini?
Uko in public.
Mimi si yule mtu wa publicity sana. So ilikuwa inanikula akili. Lakini nilijua tu, of course unajua kitu na social media inakuja na inaenda.
Inaenda.
Ilisaidia hapo, nikaona wacha tu iende.
So out of hiyo kukua kwa internet, kwa wedding yenu kuna ilisaidia in any point?
Actually watu wengi walikuja wenye hata hatukuwa tunawajua.
Strangers.
Strangers tu, mtu anasema aliona.
Na support.
They supported us.
They supported us.
Actually the support we got from people, friends and even those we didn't know, ilikuwa massive. Massive kabisa. So and mahali wako tunawashukuru sana because kumbe hii dunia
Kuna tu watu wazuri tu.
kuna watu wazuri. In as much as tunasema watu ni wabaya, bado kuna wale wazuri.
Najua conversation netesetai en biik ngunon mi kiit nekekuren ex, so okwek motinye ex?
Hey.
Amun ndap kediscussen kele is it good bado kuongea na ex. Sasa nyinyi mtaongea nini?
Hatuna hiyo.
Sasa hiyo story yetu umeona mahali tumetoka. So ex hakuna.
Hakuna ex mahali.
Hatujui kitu inaitwa heartbreak.
Hakuna. Ati heartbreak.
Sijui kama uko nayo, mimi sijui.
Hiyo kitu hujui?
Mimi sina.
Wewe labda.
Anasema lazima upitie tatu ndio ukomae.
So sisi of course tukiwa marafiki ile tu nini ni kukosana tu mi na yeye, but of course we could reconcile.
Which is common.
So hiyo maneno ya ex na nini,
Sisi kukosana yetu ilikuwa maybe tumeenda hii weekend challenge, tumeombewa, tumefunzwa mambo ya boyfriend.
Wewe hapana tambua.
Unakuja unamboot.
Nasema wacha akae.
Unakuja unamwambia mimi nimeokoka, unaokoka siku mbili.
Unarudiana.
Hiyo tu, lakini ati sijui nini nini.
Amu sikimi yu ko amun sikong'ololchi current situation nekimi nguni.
Akocher biik alak kora.
Mwoe chito kole there's a phrase always wanasema you have to kiss so many frogs before you get a prince. So nyinyi hamkuwa na frogs. So
Never, never.
So that is a saying, lakini kusonyen nini in real life kungule. In a relationship ukianza namna hiyo na hiyo mentality, you may end up kissing so many. So the best, unaona, when you enter into a relationship, don't go there with the nini ya kusema huyu nitawachana na yeye. Do your best in a friendship. Give your best. Aside that yule mwingine, unajua we are human beings. So unajua mapenzi pia ni ile you till, I mean you safeguard, una mold vile unataka.
Una mold vile unataka
So unaona hiyo ingine ni na inataka patience pia. Because if you are not patient, you may end up even unawachana na yule mwenye angekuwa nini wako kabisa. So the best, kuwa patient. Na unajua mapenzi Mungu alisema aliweka na ni kitu ya maana. So hata society ndio ikue inataka familia, si ndio? So hii maneno ingine ya kusema ati you have to kiss so many frogs, saa zingine ni creation tu ya society. I know it's a saying tu yenye iko, but in real life things are different. Na hiyo ingine tu ni nafikiri ni
So secret hapa ni patience.
Pace.
kuwa tu na patience na yule mtu wako umempenda, and then you give your best. Because ukienda na divided nini, useme wacha nijaribu, wacha nijaribu, utaenda ujaribu mingi. Lakini ukijaribu huyo mmoja na uweke your effort kabisa, then it will pay off.
All right.
So Jesca, angen mi kora ladies chechang labda wanakufuata sahi, wanafurahia maybe mahali huko. Tos ilechi ne?
Young ladies, eh?
Because I'm talking to those maybe wanaanza.
Chito netinye sai 3 months, 1 year in a relationship.
Yes, yeah. And maybe hata wale wako kwa relationship. It is not that easy. Mnaweza fikiria wale maybe sisi hatuna challenges. Of course, mite challenges. But I think because ours ko friendship, ko sometimes ngesirgei, kila mtu anaenda akikuwa sorry about the other person, anakuwa ile because you love the person, ko hiyo nini itakufanya ufanye nini, urudi haraka uombe msamaha. So kitu yenye imenisaidia mimi mostly hata kama Timo ndiye amefanya makosa, sipendi hiyo kukua na kukosana, I mean like maybe kunyamaziana. I can't survive without him, tuseme tu. So anytime tuko na ka difference, I make the first move. Na tumefunzana hivyo na yeye, every time ukikosea mwenzako unajipata because you need the person, so lazima unakuwa mpole, unaomba msamaha, and then tuna sort your issue.
Mwingine anaenda chini.
So basically ko understanding one another, and then ile trust. Unaona, ukikaa bila kutrust mwingine, utakuwa na imaginations. Utasema, "Ah, labda hata mimi nifanye hivi, maybe anafanya hivi." Unaona ile unasema si hata anaweza kuwa anafanya hivi, and you don't have meeting evidence. So ukikaa tu na hiyo kutrust mwenzako, hautakuwa na negative mind. Na utapata, kwa sababu you love that person, utamtrust, utampenda, utamsamehe akiwa na makosa. So hiyo tu ndio imeni keep for long. And then sisi ni watu tunapenda pia Mungu. Yeah, we love God. Tuna hata kwa nyumba we pray a lot, we go to church. So hiyo ndio imetuweka, kwa sababu ukiona mtu mwenye hategemei Mungu, utakuwa na maono kutokana na kule nje. Lakini ukiwa una live in a godly way, there's something which inakuguide na pia inakupatia hope.
Okay.
Every time you are not, you feel that something is wrong, kwa sababu unategemea Mungu anakupea mawazo mazuri. So naweza ambia tu wasichana wakuwe patient na pia wasiende into a relationship with a motive.
Kutafuta pesa.
Yes, because basically tunaona sahii wasichana wadogo, they are not into, wapendi marriage, wapendi nini, they just focus, who are you, uko na nini, ako na gari, nimepata wa nini. So ukiweka tu material things, hata unaweza pata mtu mwenye hiyo kitu ako naye si yake, and then tomorrow unajua ikuwa yake. So that's why you start having problems. But if you love someone the way he is, unapata mtu leo maybe unampenda vile ako, and then pia take time to know people, because our case was different. Now is different. Unaweza toka mbali upatane na mtu mbali. So learn the person first, jua anapenda nini, hapendi nini, so that you don't rush into things that zenye wewe mwenyewe hutawezana nayo.
Okay.
Yes.
A nice one. Okay.
Hiyo yako ya 3 months.
Ah, ah.
Jifunze sasa.
Finally, unajua wanasema a real Kalenjin man don't have to say sorry. Sometimes unaweza sema sorry.
Yes. Sema ukweli.
Okay. Okay, kuna hiyo Kalenjin iko, lakini sometimes maya unajua angen inendet. So saa zingine kotai makosa ale ni, "Oh my dear, I'm sorry,
Kabla hujauliza hata kitu ashasema.
I'm sorry." Saa zingine kuna makosa ile umefanya na unajua you've hurt someone, so there is no big deal kusema tu pole na mnaendelea, so long as yeye pia unajua ni mzuri, namwambia uzuri wake wakisha kuforgive anasahau, because there is no point you forgive someone and then you pick a grudge like forever.
Yeah. Yeah.
So ni mzuri kusameana.
Usijali, unajua sisi wanaume tuko wired hivyo. Hata kuanzia the shamba la Edeni huko. Kikur Jehova Adam kolenji imiano keyai ne? Nekatalele karam logoyat kole makwonyi. So I blame tu inaendaga kwa?
Kwa lady.
So ilianza mbali sio sisi.
Lakini siku hizi tuna improve.
Improve.
Okay. So thank you for your time. Anget ale ina ke busy ketinye tuyet lakini kekonech this time. Kimoche kele kongoi missing amun in at least kaimwaite kumbe there is still inaitwa real love bado ina exist.
Kaicher somebody.
Imuche kotoo chito kora ako taku ale mi chekibun breakups chechang lakini takomi boroindo.
Yeah, mite.
Tokolapkei ta akot nda kikobun ata anan kikokisen many frogs.
Ako mebore ile nyinyi pia regardless of kiobunu tugul ko kuna challenges pia akot nda omiten
Definitely. Definitely.
Mite.
Definitely.
Imetinye kweyot ikerte ano sobeng'ung nguni? Imepee hiyo kungoja mpaka saa hii.
Abaibai amu nele if I am also given a chance kele
Unikatie tena.
nikukatie yeye tena, bado tu ni yeye, siwezi wacha yeye.
Bado Aha.
Ati jichague nini nini, roho yangu imetulia na nafikiri ndio nifike hata mahali niko ni yeye.
Ni yeye.
Behind a successful
A successful
Successful man.
man there is a woman behind.
So there is a Jesca by.
Jesca ako tu na mimi. Ananisukuma, unajua saa zingine unaenda una lose focus, kuna mtu anakuambia, "Hey, tulisema pale twende huko," na tunaenda line.
Unarudi line.
Wow.
So na ndio maisha ni
Hata mimi kakas kabisa.
Kacham kabisa.
Kacherake.
Kaochera kabisa. Mmeni encourage sana.
Thank you so much.
Naona ale kawa encourage millions of people out there.
Kitu tu yenye naweza sema ya mwisho for the men. I don't think there is a lady mwenye maybe ako kwa marriage na anataka mfail. So in most cases, I don't think, I know, I think it's a nature. Men go mnafaa mnasikia ladies. Sometimes a lady anaweza kuambia this is not good. This person is not good, especially friends. You know friends outside there, wote si genuine. So mtu anakuambia huyu mtu mbona ako hivi? Hebu kata hiyo link kidogo.
Keep distance.
Yes. So mnafaa mnawasikia kidogo. Lakini si sana tena because unafaa pia wewe unaangalia hiyo kitu umeambiwa, is it good? So mkisikiza tu wa mama, juu mama anataka ajengewe nyumba, anataka afanyiwe nini. Yeah.
All right.
Otinye konyekab orit.
Yes.
So kere kabisa ile mi keringet tai.
Yes. Okay.
Thank you sana.
Okay, kongoi. So ongetar kounoton en betutab rani amun kakwo sait ako nebo komonut missing ko kakenai kele okay, ngaka imukokse ketoo chorwandit kong'eten lakwandit akoi ngunon ko kakoek biik cheechen kot kotinye konywan meng'isie komie, lakini miten challenges kora kakile tuguk chetebye kibagenge komakosanegei kot komariachgei. So kotinye ng'alekwak.
Kila kimonjokut. Yes. So abwati ale akoi yotok ine matinye ng'olyo kaochera kabisa. Abwati akinye kakecherin kabisa. So awekchini kora kongoi cameraman Chris G, mautie kora coordinator. Asanteni sana. Abwati ale akoi next week ko betut age kora ketuye.
Kongoi nebo iman. Kongoi, kongoi Jesca, kongoi Mr.
Kongoi, kongoi,
Timothy en time
Haya,
kongoi, kongoi.
neng'wong akotachech.
Karibu, karibu.
kongoi, karibu tena.
Kokwenyono laleyo kokwet nekitegisi, kokwet nekichame, kokwet oh, kokwet chitab kutit, chitab Kalenjin. Ni ko kokwet, kokwet nekichame tugul. Oh, ni ko kokwet, kokwet nekichame, nekichame tugul. Kichame ole kichame, kichame oh.
Chitab Kalenjin. Ni ko Kokwet, Kokwet nekichome tugul. Oh, ni ko Kokwet, Kokwet nekichome, nekichome